Nimesikiza hotuba ya rais na imeongea kwa urefu sana kuhusu Raila Amolo Odinga. Raila Amolo Odinga hata leo baada ya kufa inaitwa posthumous, amepewa hadhi ya juu sana ambayo inapewa marais peke yake, inaitwa Chief of the Golden Heart. Kwa taifa la Kenya kila mara inakuwa ni ya mtu mmoja tu, ya president peke yake, lakini Raila amepewa hiyo. Na mkiangalia historia ya Raila tangu wakati wa Mzee Moi, alipigana na Mzee Moi, baadaye akaingia kwa KANU akakuwa Secretary General. Akaja Mwai Kibaki, walianza pamoja, wakapitana, wakapigana, wakarudi pamoja. Akaja Uhuru Kenyatta, wakapambana kwa siasa, baadaye akaingia kwa serikali. Kwa sasa tuko na Rais Ruto ambaye walikuwa pamoja wakapitana, na wakati wa kura walitokanana sana, waliitana vitu vibaya, lakini baadaye Raila akaingia kwa serikali. Mimi mwenyewe kama yule mtu ambaye niliendesha kampeni ya Azimio hapa Transnzoia nilishtuka sana wakati Raila aliingia kwa serikali. Lakini swali ni je, kama mtu ambaye amesimama kwa kuwania kiti cha urais karibu mara tano na hajashinda, na kila mtu ambaye tumemchagua ameona kwamba hawezi kuendesha serikali bila kuwa na Raila.
Wakenya wenzangu,
Lazima tujiulize hili swali. Kuna uwezo sisi kama Wakenya tulishindwa kumchagua rais ambaye angekuwa bora zaidi kuliko watu wengine wote? Maana kila rais mnachagua lazima aite Raila kuja kumsaidia kuongoza serikali. Mbona hamtukumchagua Raila mwenyewe aongoze serikali? Siasa yetu inapangwa kivipi? Mnaita kitabu, nasema nyinyi Waluhya, nyinyi na Wakale na Wakikuyu mmekuja pamoja, wengine jamii hii na ile wamekuja pamoja, wala ambao wamekuwa wengi mnasema tunamchagua huyu, hamwangalii yule mnamchagua anakuja kujenga taifa la Kenya namna gani. But which grouping is bigger? Wakenya hata hamuna haja kusikiza mtu anaongea sera gani. Sasa hii taifa ambayo tunasema itoke third world iende first world, tufika namna gani?